Wa Tanga, Tanganyika, Tanga sisi, Tanga sasa. Wapemba pambazuka, pambanua huu haraka, vina vya mwanatasuba vinasafisha nyaraka, epukana na upoyoyo, nyoyo zizime tabaka.
Kwa jina naitwa Juma Omari Mbonde, mzaliwa wa wilaya ya Bagamoyo mwaka 1990, mwalimu by professional, lakini kwa sasa niko katika taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo TASUBA. Niko hapa nachukua diploma ya Performing and Visual Art, diploma 1 semester ya 2, semester 2, na vile vile ni mwana mashairi, ni mshairi kwenye Unitalent. Nafikiri vitu vyangu watu wanaona kule.
Kama bwana akupendi nifuate kwetu nyumbani. Njoo ufike Tasuba kwa baba yangu Makoye unisute hadharani. Ukijitia kiburi ole wako mafulani, asije akakukuta kama ya mwana fulani.
Sasa Juma Mbonde, hebu tueleze, ni nani aliyegundua kipaji chako?
Ni miaka mingi kwa kweli, nakumbuka kama mwaka 2003 ndo hapo rasmi mwalimu wangu Mwalimu Mbazi aligundua kwamba nina kipaji cha ushairi, na katika maonyesho mbalimbali, katika matukio mbalimbali alikuwa akitokea, akawa ananipa nafasi, basi na mimi nakwenda na perform ushairi wangu kipindi hicho. Nashukuru Mungu, kadri ninavyokuwa misamiati inaongezeka, na sasa hivi nipo hapa nilipo kwa sasa.
Kwa nini umeamua kuchagua aina hii ya sanaa ilhali watu wachache sana wanafanya sanaa kama ya kwako?
Kwanza ushairi ni elimu pana kabisa, elimu pana sana, wigo wake ni mkubwa, na mtu ili uwe mshairi unatakiwa kusoma sana, kwa sababu Kiswahili kina fani nyingi sana. Kuna fani za pindu za maneno, kuna fani za fasili za maneno. Kwa hiyo unaposoma sana, unapoenda dipu, soma washairi mbalimbali, ukija ukitulia kuandika unafanya kitu kikubwa. Kitu ambacho mimi nimezingatia katika ushairi wangu, nimezingatia kuwa na kitu kipya. Unajua, unapotaka kuwa na kitu kipya, wakati mwingine unatakiwa uvunje sheria ya kitu kilichokuwepo zamani. Mimi ninachofanya kwenye ushairi wangu ni Kiswahili kile kile, maneno yale yale, lakini mimi ninachokifanya ni kuyafanyia takriri, kuyarudia rudia kwa namna tofauti. Au neno moja, kila neno langu moja katika shairi najitahidi liwe na vina. Neno la kwanza linakuwa na vina na neno la pili linakuwa na vina. Kwa mfano ninavyosema, uandishi wa hizi stanza Mbonde sivimbi kichwa, kila mmoja nampa heshima. Sina urafiki wa ukunguru, mi rafiki wa uhuru, swahiba nifunze vema. Napokea maarifa, mikasa na falsafa, mipango naitaka sana. Maisha ndefu safari, msafiri jipange vyema. Usingoje kutabiri bashiri bishara njema, ndo maana sina stanza tasa kusifu ngono na pombe.
Nina vina ngakakona mara moko kwa mwaka. Chuki majungu fitina na vipiga viraka, kutwa na masisha wema tuzizime tabaka, sio pupa na anasa dhihaka, sina haraka. Hundo upako na paka mpaka rusifa na choka. Nipake nsipake.
Yaani ni maneno ya Kiswahili yale yale ambayo watu wamezoea kuyasikiliza, lakini mimi nimechukua nikatafuta ufundi namna gani nayapangilia, ndio mtu ukiasikia unaburudika, na wakati mwingine unasema wow, hichi Kiswahili kinatokea wapi? Lakini Kiswahili kile kile tu na fasili za lugha. Neno la Kiswahili linaweza likawa moja, lakini likawa na maana zaidi ya moja. Kwa hiyo unapoliweka sehemu unamwachia hadhira sasa yeye atafute maana yake anayotaka akae wapi. Kuhusu swala la utata kwenye shairi yangu, mimi sijawahi kuona utata katika shairi yangu. Shairi yangu mimi hayana ukakasi. Ninachokifanya ndicho nilichokikusudia, lakini tafsiri halisi inabaki kwake hadhira. Ukiamua kutafsiri neno kwa neno utapata maana ya maneno ambayo unazungumza, lakini ukitafuta wewe lugha yako ya picha, basi utapata maana ambayo wewe unaitaka mshabiki. Kwa hiyo kimsingi tu tunafanya ushairi kwa ajili ya kuelimisha, kwa ajili ya kuburudisha, na ndio maana tunapambana na pambana na tafuta namna zote ili nikizileta katika hadhira kila mtu apate kile anachokitaka.
Kama dawa ya mapenzi basi niulize mimi. Umsubiri mumeo anaporudi kazini. Mkande kande mabega, mpe pole ya kazini, kisha hapo muulize bwana unataka nini? Kama ataka chakula tayari kipo mezani. Kama maji ya kuoga mpelekee bafuni.
Mr. Mbonde, hebu tueleze, nini kilipelekea wewe kuingia Unitalent?
Unitalent nilianza kuiona season 1. Niliangalia season 1 mwanzo mwisho, lakini nilikuwa naona tu ni mashindano ambayo kweli watu wanaingia na vipaji wanafanya, nikayaacha yakapita wakati huo. Season 2 nikaangalia tena Unitalent, nikamwona bwana mmoja anaitwa Magambo anafanya ushairi pale. Nilivyomuona bwana Magambo na ushairi anaofanya pale, nikasema hichi kitu mbona kumbe kinawezekana, na mimi nina kitu changu ambacho nikikaa nacho ndani huku watu hawezi kujua kama hichi kitu ninacho. Nikapania, nikaweka nia, nikasema Mungu akijalia mwakani nitaenda chuo ili nipate fursa ya kuingia kwenye Unitalent. Pamoja na kwamba nimekuja chuoni nitapata elimu, fursa kubwa ya elimu, lakini fursa nyingine nitaingia Unitalent ambapo watu mimi nimechukulia kama platform ambayo itasababisha watu wanione na wagundue nina kipaji gani. Kwa sababu ningekaa nacho kijijini wilaya ya Meatu kule ambako mimi nafundisha, sidhani kama kuna mtu ambaye ataona. Ningekaa nacho ndani, sidhani kama kuna mtu leo leo angejua Mbonde ni nani. Kwa hiyo nikaja, nikafika chuoni na nilikuwa nasubiri kwa hamu nisikie tangazo lini Unitalent watafanya audition yao.
Sera za kikadinari amri zitatuunguza. Pokea ujumbe chanya, ongoza njia kilaza, kama akili ni nywele mtanza kwepa waraza.
Hebu tueleze, ni matokeo gani umeyapata toka umejiunga na Unitalent?
Mimi ni mtumishi wa umma, ni mwalimu wa wilaya ya Meatu, kata ya Mwandoya, shule ya msingi Makomangwa. Ualimu na sanaa kwanza ni kitu kimoja, ni kitu ambacho kinaenda katika njia moja. Mtu kama sio msanii, ninavyoamini mimi, huwezi kukaa darasani ukafundisha. Kwa hiyo nilipotoka halmashauri nikamwaga mkurugenzi wangu kwamba mimi nakwenda kusoma sanaa na utamaduni. Aliniruhusu kwa moyo mmoja, nenda kasome sanaa na utamaduni. Na nashukuru Mungu, baada ya kuona Unitalent ilivyoruka ya kwanza tu ile, nikapigiwa simu kutoka halmashauri kwangu kwamba kijana, tumeona kazi, kaza buti, pambana, kazi tunaiona. Kwa hiyo napata support kubwa sana kutoka kwa mwajiri wangu, mkurugenzi wangu, afisa utamaduni wa wilaya yangu, afisa michezo ndugu yangu Hassan Sengulu. Wananisapoti sana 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 kwa sababu wanaona kabisa kwamba kweli kijana kaenda kusoma na anachokisoma anakifanyia kazi. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote, hakuna changamoto yoyote. Tofauti iliyopo hapa sasa tu ni kwamba mwanzoni nilikuwa nafundisha watoto nikiwa darasani, sasa hivi nafundisha jamii yote, nafundisha Tanzania, nafundisha dunia kwa ujumla. Kwa hiyo bado tu naendeleza kazi yangu ya ualimu, maisha yanaendelea.
Navunja ukimya, nasimama sana nena, nakataza mabaya na kisha namlisha mema. Mimi nasema niseme nisiseme, niseme nisiseme, na nena. Hadhira mwaga wino neno biki ziandike. Mbonde mdenge so mzalamo maneno mbwiga mbwiguke. Nina mifano neno langu agano jipya sana nifuate uokoke.
Kwanza namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, lakini pia niwashukuru wote ambao wamenipa nafasi mpaka leo nikaweza kufika kwenye Unitalent, nikafika hatua hii ya fainali. Nimshukuru kuanzia mkurugenzi wangu aliyoniruhusu, niushukuru uongozi wa chuo, baba yangu Dr. Makoe, mkuu wa chuo cha sanaa na utamaduni Tasuba Bagamoyo. Nishukuru sana kwa kuturuhusu mpaka leo hii nimeweza kuonekana. Kifupi, ushairi wangu sasa hivi angalau naanza kuona mwanga, safari naiona. Baada ya kufanya kwenye Unitalent nimepata interviews mbili tatu, watu wanajua sasa hivi kwamba kuna mtu anaitwa Mbonde, Mswahili kweli kweli. Na ninapokuambia Mswahili ni Mswahili kweli, na unavyoniona hapa ni sawa sana anayetaga, na ninawaambia anayetaga achinjwi, kwa sababu ukimchinja anayetaga unaua kizazi. Sijasema kwamba ukimchinja anayetaga hutopata mchuzi, mchuzi utapata, lakini utaua kizazi. Kwa hiyo mwendelezo utakuwa haupo. Ndoto yangu kwenye ushairi, nataka nifike mbali, na mimi nataka niwe mkubwa. Watu wanatamani kunilinganisha na mjomba. Mimi sitaki kuwa kama mjomba, pengine niwe zaidi ya mjomba, sababu mjomba na njia yake na mimi na njia yangu. Siwezi kuvaa viatu vya mjomba. Leo ukiniambia Mbonde amka vaa viatu vya mjomba, siviwezi, kwa sababu sijui nguvu gani katumia mjomba, katoka wapi, kapita wapi mpaka pale alipo. Mimi pia nina viatu vyangu, nataka niwe zaidi ya mjomba. Hivyo yani, hakuna binadamu ambaye anapenda kuwa kitu kidogo. Kila binadamu anapenda kuonekana yeye anafanya kitu kikubwa. Kuna wakati mwingine, maana mimi nimetoka Uswahilini kule kabisa, chimbuko Uswahilini kabisa. Nimezaliwa Bagamoyo, nikakulia Manzese. Shule ya msingi nimesoma Majengo, nikaenda kusoma tena Uzuri Manzese kabisa kule. Sekondari Manzese sekondari. Kule Uswahilini mtu ananunua kikombe cha 500, ukimuuliza anakuambia hichi shilingi 5000. Yaani anaongeza 0.1 pale. Kwa hiyo watu wanapenda, maana yake wanapenda vitu vya ufahari, wanapenda ule ukubwa ule. Hata na mimi napenda siku moja niwe jitu kubwa dude, yaani litaasisi limoja likubwa sana ambalo linaweza likawepo kutokana na ushairi ambao ninaofanya.
Inafahamika kuwa chuo cha Tasuba kinawakilishwa na washiriki wawili kwenye fainali. Unazungumziaje ushirikiano baina yenu?
Kitu ambacho napenda Watanzania wajue kwamba kwenye Unitalent fainali kuna washiriki 12, lakini kuna timu inaitwa Tasuba. Tasuba sisi ni timu. Nipo mimi Juma Mbonde nafanya ushairi, wapo African Cousin ndugu zangu wale wanafanya music, wanaimba. Na nafikiri moto wao mnaujua. Sisi ni kitu kimoja tangu tunaanza safari yetu kwenye audition mpaka hapa tulipo. Mimi binafsi Nategemea sana nguvu kutoka African Cousin. Nikianzia costume, nategemea niwaulize ndugu zangu African Cousin, namuuliza Alan Cousin kwamba mwanangu hapa navaaje, hapa nifanye nini? Nikiwa nafanya mazoezi African Cousin wanakuwepo, wananikagua, bro, hichi hivi, hichi hivi. Lakini na wao pia kama wadogo zangu nawashauri, nawaelekeza vitu vingine. Tunasaidiana mawazo kwa kweli, na tumepania. Sisi TASUBA tumepania, sio jambo dogo. Sio jambo dogo kabisa. Yaani kitaumana ndugu zangu. Timu ya TASUBA tuna jambo letu.
Sasa hebu tuongelee meza ya majaji. Unadhani jaji gani unamuhofia kuliko wote na jaji gani anakukosha sana moyo wako?
Kuhusu majaji, mtu yoyote akishaitwa jaji tu, kwanza lazima upate hofu. Lile jina jaji, unajua hapa kuna hukumu inaweza katoka muda wowote. Kwa hiyo unakuwa na hofu. Lakini kuwapenda na wapenda wote, majaji wote nawapenda, tukianza na Madam, tukija Jinako, Mami Baby na Real. Nawapenda majaji wote kwa sababu wote wapo pale wanafanya kazi yao. Kutoa kasoro za mtu alichokifanya ndo kazi ya sanaa. Sanaa lazima iwe na critic. Kuna wakati sanaa hukosolewa, na bila kukosolewa sanaa haiwezi ikawa bora. Kuna wakati sanaa husifiwa. Kwa hiyo kazi ile wanayofanya ni kazi yao. Hatuwezi kumchukia mtu anapofanya kazi yake. Hata mimi mpaka dakika ya mwisho naenda kuingia fainali, sikuwa na 100% kwamba mimi nakwenda kuingia fainali, kwa sababu nilikuwa najua kuna critic ambayo majaji wapo, wataalamu wanaifanya. Kwa hiyo ile ni kazi yao. Madam Lea anavyoongea pale, anakuambia hapo ulichokifanya Mbonde umefanya hivi, hapo umekosea, umetinyanga, hapo umefanya right, kwa sababu ile ni kazi yake na ni jaji. Ukishasikia jaji kama mahakamani tu. Ukishasikia hapa majaji sasa anaingia, lazima wewe mtuhumiwa umekaa pale, moyo lazima udunde. Lakini mwisho wa siku kishinda kesi ndio ile unavimba namna hii. Maisha yanaendelea.
Hebu tuambie kitu gani kibaya zaidi kiliwahi kutokea kwenye career yako na hutokisahau?
Sanaa yangu hii tangu nimeanza, kuna siku niliumia, nakumbuka wakati ule mama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wa rais. Aliwahi kuja kwa ajili ya kuzindua bwawa wilayani Meatu kule. Alivyokuja mimi niliandaliwa vizuri kwamba Mbonde leo una perform. Na kwa bahati nzuri nilipoangalia ratiba niliona nikimaliza kuperform mimi ndo anakaribishwa sasa makamu wa rais kwa ajili ya kuzungumza. Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana hiyo siku, nikaandika ushairi wangu vizuri, nikasema leo nakwenda kutoa zawadi kwa mama. Lakini kwa bahati mbaya wakati tupo katika ule uwanja, sherehe ndo zimeanza anza, ikanyesha mvua kubwa sana. Ikabidi burudani zote ziahirishwe, mama ahutubie, alafu kila mtu apite hivi. Yaani hiyo siku niliumia katika maisha yangu kuliko siku zote yani. Ile siku niliumia sana katika momenti zangu za sanaa. Lakini nashukuru Mungu, mama simwachi bure, namuahidi kwenye jukwaa la finali Beauty Talent. Bi mkubwa, usiache kutupia macho, tuna jambo kubwa kwa ajili yako. Ile zawadi ambayo nilitakiwa niitoe kule, mvua ikanyesha Mlimani City pale kuna bati hivi. Naamini mvua hata ikinyesha pale, iwe jua iwe mvua, jambo langu litatimia. Mama, kuna zawadi yako pale, naomba usiache kuangalia. Ikiwezekana karibu, si ulienda kwenye mechi ya Simba na Yanga bwana? Kwa nini usije kwenye Unitalent? Na sisi ni wanachuo wasomi, vijana wako kwenye hii nchi, tuna jambo letu pale. Kwa nini usije kutuona? Njoo mama bwana, zawadi yako nono ipo pale.
Aliifunga safari kwa mganga Buguruni, akamfunika shuka akazama tambikoni, kaongea Kimakonde na Ngwalota jamani, akampa dawa mbili ya chakula na majini.
Ni mabadiliko gani umeyapata baada ya kuja Unitalent?
Naishukuru sana Unitalent imenibadilisha, kwa sababu mwanzoni nilikuwa nafanya ushairi, nafanya kama yani haikuwa watu wanaweza kufanya critic. Kwa hiyo nilikuwa nafanya afu mwenyewe najiona niko sawa. Nafanya kwenye mikutano, labda kwenye uzinduzi wa nini, nawafanyia watu wanafurahi, wanaenda. Kwa hiyo nilikuwa sijui mapungufu yangu yako wapi. Pamoja na kuja chuoni walimu walijitahidi, lakini pia majaji wa Unitalent wamenirekebisha sana. Wamenielekeza kwamba watu sasa wanataka hiki, punguza hiki, fanya hiki. Kuna wakati mwingine nilikuwa nafanya ushairi naongea straight tu hivi. Judges wakaniambia Mbonde uko straight sana.
Kitu ambacho nakipenda sana kutoka kwako ni the way your body language inavyo synchronize na the way unavyoongea.
Asante sana.
Lakini kitu nataka nikushauri kimoja.
Ndio.
Sometime unapotaka ku express message, sometime hata tone inatakiwa ibadilike. Kuna muda mtu anatakiwa feel kwamba hapa jamaa anataka kuni Yani kunisisitizia kitu labda, unaelewa? Kwa sababu tone yako imekuwa imeenda straight tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sometimes tunakuwa tuelewe labda hapa anazungumzia kitu sensitive sana.
Sawa sawa.
Tunaelewa labda kitu kingine labda cha sad, good. Yani unajua tone sometimes inatakiwa ibadilike. Kama unavyomuonya mtoto, unajua sometimes mtoto unamuonya, sometimes tone inabadilika, anajua sure leo kama mind.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tone yako kidogo ilikuwa straight, yani imekaa tu dormant fulani. Hicho ndo kitu ambacho naweza kukushauri ongeze.
Asante.
But everything is all good, man.
Asante sana.
Wamenirekebisha sana na nashukuru Mungu sasa hivi naamini nikisimama jukwaa lolote watu wakiniangalia wanasema kweli hichi kizazi kutoka Unitalent, huyu kweli amepikika pale, amekuwa mtu mzuri. Mashabiki zangu, nyinyi ndio mtaji mkubwa sana kwangu. Nyinyi ndio mtaweza kunifanya Mbonde niwe Mbonde. Nyinyi ndio mnasababisha kwamba mimi nijione kumbe ushairi ni kipaji na ukikiweka mbele za watu kina maana kubwa. Kwanza nawashukuru sana kwa sapoti yenu kipindi chote tangu nimeanza kwenye audition mpaka leo hii nimeingia kwenye fainali. Lakini pia niwaahidi kwamba nimewaandalia mzigo, zawadi nono kabisa, murua kabisa, yenye radha maridhawa. Ni kwa ajili yenu tu. Zawadi hiyo inapatikana wapi? Ni pale Mlimani City tarehe 6 mwezi wa 5.
Alright, Mr. Mbonde. Sasa hebu tupe kidogo yale mambo yako yale ya pake nsipake.
Uandishi wa hizi stanza. Mbonde sivimbi kichwa, kila mmoja nampa heshima. Sina urafiki wa ukunguru, mi rafiki wa uhuru, swahiba nifunze vema. Napokea maarifa, mikasa na falsafa, mipango naitaka sana. Maisha ndefu safari, msafiri jipange vyema. Usingoje kutabiri, bashiri bishara njema. Ndo maana sina stanza tasa kusifu ngono na pombe. Na tanza vya kutakasa, mzalendo punguza uzembe. Kijana tengemaa, tengemaaza tanza kwanza. Acha kutegemea tegemewa wewe anza kuomba, kuna gharama lawama na mwingi ujinga. Haso kama majusi walomtabiri Jesus kwa mashariki nyota, hunda upako na paka mpaka Rusifa nachoka. Nipake nsipake. Si haso kitoto vipi? Niende peku kwa nchi na dhibiti tungo zangu sio udaku kwenye biti. Maneno na dadavua, wamoja natakamia mimi na nia na kwa njia itatimia. Wazembe si wasapoti, dhiki si kumbe nchi, domo lisijai mate, sina utamu kama pipi. Na tanza kitanzania, tanzu za kusafinia, fursa natumia maovu kuyakemea. Nasema toka tokomea, shetani la ufisadi, rushwa, zinzi na ukahaba. Mimi mchungaji nchi nakemea kwa bendera bila ishara ya msalaba. Dhehebu tusilivunje kwa tamu ya demokrasi. Ujamaa kibutu bepari ukashika kasi. Katiba ibada za kale tusichome kibiliti ili tuchore mpya kwa damu ya wenye dhiki. Wako wengi hasa wenye imani, viraka, vibaraka, madhehebu takataka. Chunga Mtanzania usije kugonga glass jubilei ya Rusifa. Hunda upako na paka mpaka Rusifa nachoka. Nipake nsipake.
Tasuba bwana wamedhihirisha dhahiri kabisa kwamba wao umoja ni nguvu, na hapa wanapata mawaidha kutoka kwa makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi Tasuba.
Oa ndugu zangu, yani tumefurahi sisi kama Watasuba, viongozi wenu, na pia taasisi yenyewe pia imefurahi sana kwa sababu mnaipeleka mbali zaidi, watu wanaenda kuijua nje ya nchi, Afrika Mashariki nzima na East Africa kote. Kwa hiyo nyinyi mmefika fainali, tunategemea mtaturudishia ushindi, mkatuwakilishe kama alivyowakilisha Awibo katika msimu wa kwanza kabisa. Ametuletea ushindi, tukafurahi, chuo kazidi kujulikana. Bwana Mbonde, nakukubali sana ndugu zangu African Cousin, mkiwa na kijana mdogo sana lakini mchapa kazi. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri. Unitalent bila shaka wameleta hili jambo kwetu, kwa hiyo hili ni la kwetu. Kwa hiyo sisi tulibebe, tulete chuoni, tuseme hili ni kwetu daima milele. Yani kitu kiwe kizuri zaidi. Kwa kusema hayo, nizidi kuwaombea mfike mbali, sio Unitalent, tufike mbali mbali zaidi zaidi na zaidi. Unitalent pia tunawashukuru sana, na sisi tunazidi kuwaombea. Big up sana. Shout out.
Ebane, yes, tulianzia Tumaini Dar es Salaam. Usishangae kuona mazingira tofauti, of course ni sehemu tofauti na ambapo mimi nilianzia au vibane. Hapa ni Bagamoyo Tasuba, ndipo ambapo tumeenda kumaliza kwa ajili ya kuwacheki washiriki ambao wameingia kwenye finali ya UnitalentShow. Lakini kumbuka hawa ni baadhi, washiriki wapo 12. Sasa wiki ijayo nitakuletea washiriki wengine. Najua hilo ni jukumu langu kama patroni kukuletea finalist wote ili wewe uweze kuwasikia, uweze kuona wana maandalizi yapi ambayo wameandalia kwa ajili ya kutuonyesha vipaji vikiwa kwenye hali ya ubora.
Quality. Hiyo tarehe 6 mwezi wa 5 pale Mlimani City, Dar es Salaam. Bana, Tanzania nzima au vibana, wanafunzi wote wapenzi wa burudani, watu wanaopenda muziki, wanaopenda dance, wanaopenda uchoraji, wanaopenda sanaa ya maigizo, wanaopenda sijui poetry, wote tukutane tarehe 6 mwezi wa 5 Mlimani City, na itakuwa siku ya Ijumaa au vibana. Lakini bado kwanza, kabla hiyo tarehe 6, mimi na wewe naomba tukutane tena wiki ijayo. Wiki ijayo kwa sababu ya kukuonyesha washiriki wengine ambao wao wameingia kwenye fainali pia. Hilo ndio jukumu langu kama patron. Alafu tarehe 6 ndio tunahitimisha sasa, au sio bana? Yes, nikicheck map hapa tayari nimeshaona nikitoka hapa natakiwa kwenda wapi. Kwa hivyo ni wewe tu kuendelea kunifuatilia, endelea kufuatilia Clouds TV. Usiache pia kusikiliza Clouds FM kwa ajili ya kujua updates za kuhusiana na fainali. Mimi jina langu naitwa GVAS Jivas aka tuseme kwa pamoja Patron, legendary Patron. Usiku mwema, tukutane wiki ijayo, au sio bana?